Ujinga kabisa.
Aache ujinga. Kwa maneno ambayo juzi ameyazungumza Askofu Gwajima kanisani kwake, una komenti gani? Naona watu wamezungumzia tofauti, wengine naona kwenye ibada ya juzi Jumapili kwa akizungumza ya kwamba kama baba yake ni mchawi, basi hivi mara kama rais si hivi waziri mkuu, watu wamechukua tofauti. Sheikh Shafi, kwa ulivyoisikiliza ile, una kipi cha kuzungumza kwa ufupi?
Gwajima analeta ujanja ujanja ule Gwajima mjanja mjanja sana Gwajima. Kwanza zile kauli zake ulizisikia? Anasema hajataja rais pale au kataja?
Sema Samia,
Sasa akikuuliza Samia wewe jina hilo na kinalo peke yako utasemaje?
una cha kusema?
Sasa mimi siwezi kumhukumu kwa maneno yake aliyosema.
Bado kuna watu wamelipuka.
Sijui sasa waulize wao waliolipuka kataja nini. Mimi nadili kwenye sheria. Hivi sheria utamkamata yule? Akikwambia waziri mkuu nilikusudia Kenya utasemaje? Yule mjanja sana maneno yule.
Anatumia akili.
Anatumia akili sana katika kusema. Wewe ukiwa hujamuelewa ndio utapata shida. Japokuwa anakusema wewe lakini anakuzungumzia katika maneno huwezi kumkamata.
Kumbe kama ni washehe pia.
Sasa atakwambia mimi shehe nikutaja shehe wewe. Sasa tuachane na hivyo vitu bwana, hizo akili zake mwenyewe alizoamua kusema. Akili zake mwenyewe alizoamua kusema.
Mama anajilipua sana lakini.
Sasa kila mtu na akili yake na matakwa yake ya usemaji.
Kuna watu wanakuambia anajiamini nini?
Sijajua mwenyewe anachojiamini, sielewi, lakini kila mtu ana. Mimi huwezi kunisikia nazungumza. Mimi nikisema nasema kitu ambacho kimenyoka, lakini sasa hiyo makelele makelele mimi kwangu hakuna. Mimi nazungumza kitu kilichonyoka. Kwa hiyo mimi namwachia mwenyewe mawazo yake aliyoyasema.
Hayo anamwachia mwenyewe mawazo yake Gwajima aliyoyasema. Shafi, juzi nilikutana na mzee mmoja, nadhani mzee maarufu kidogo mitandaoni, anaitwa Babylon Sauji au mzee wa TikTok. Yeye anakwambia ya kwamba haamini, ni mzee wa Kiislamu, Mwarabu kabisa, lakini anakwambia kwamba yeye haamini kama mbinguni kama kuna moto na pepo. Sasa bwana, nikuulize shehe wangu, watu mbona kama sasa hivi wanavuka mipaka, wanaonyesha dalili kama hawaelewi wanaelekea wapi? Kweli anakwambia hakuna moto wala pepo.
Sasa alienda akarudi ya kuona. Yeye alienda akarudi ya kuona. Yeye ili aseme hakuna maana kaenda akarudi akasema sijakutana nao huko mimi. Sisi tunaishi kwa imani bwana ya Mungu ambayo aliyotuumbia. Yesu anaamini kama kaumbwa pale. Mungu aliyetuumba anatuambia kuna matendo mema na mabaya.
Anakwambia hakuna moto. Anakwambia Mungu hawezi kumuumba mtoto wake akampenda alafu akamuumbia moto akaenda akamchoma.
Sasa Mungu sikawe. Sasa si sheria ambazo umewekewa za kufanya. Kwa hiyo adhabu, kwani mtoto wako huwezi kumpa adhabu akifanya matendo mabaya? Si unamchapa bakora?
Unaweza? Ndio.
Adhabu ya Mungu ukaichagua moto ili akutie adabu, unakula riziki yake Mungu afu hutaki kufanya mambo yake. Kwa nini? Kwa hiyo moto na pepo zipo. Huo ni utaila tu kusema hivyo, hauna maana yote. Na hizo ni akili tu za mtu mzima mwenye akili zako anatafuta contact za kipumbavu ambazo hazina maana. Ile maana yake ni kutafuta jambo gani aliseme ili watu wapayuke wafanyeje ili aweze kukua. Sasa huo ni ujinga, umri uliokuwa nao sio kusema mambo ya kipumbavu kama hayo.
Ili aende mjini.
Ili aende mjini. Sasa huo ni ujinga usiokuwa na faida huo. Ausiwe yule, aache huo ujinga wake. Huo ni ujinga mkubwa sana usiokuwa na faida. Mbona hujasema kipindi chochote kama hakuna moto wala pepo? Yaani sasa hivi unataka utoke na jambo ambalo sasa watu waanze kukujadili wewe. Tafuta dhambi kwa Mungu usio na sababu.
Anakwambia Waafrika tumepandikizwa na wazungu na Waarabu hizi dini, na katika hizi dini leo waweza kututawala.
Katika nini sasa? Ana ushahidi gani wa hilo kwamba wametupandikiza? Hamna ushahidi, ni ujinga tu usio na maana. Wewe mimi akili yako unaweza ukanipandikiza dini?
Anakwambia yeye dini ya kweli, imani ya kweli ni upendo.
Kapata wapi maneno hayo?
Sio nikapatia wapi bwana?
Ndio muulize sasa maneno unasema umeyapata wapi kama dini ya kweli na imani ya kweli ni upendo? Kwani kuna dini gani sio taka upendo? Kuna dini sio taka upendo? Uislamu ni dini ya upendo. Ahibu linasi ma tuhibu linafsika, mpendelee mwenzio kile unachokipendelea wewe, sio upendo. Akili mbovu tu hizo na hizo kutafuta kiki ambazo za kwenda mjini. Mimi sizungumzagi vitu na wajinga kama hao bata. Sizungumzagi vitu, yani sizungumzagi kabisa mtu azungumzia ujinga kama huo. Namuona kama mimi lete vitu vya maana tuvijadili she. Tuone faida tunapata. Mtu akamwambia hakuna moto wala pepo, wewe ulienda ukatuthibitishia kwamba hakuna.
Ndio.
Aliyetuumba anatuambia upo, wewe hujaenda kuna sema hamna nini? Nenda basi afurudi tuambie bwana mbona sijakuta hivyo vitu? Tutakuamini, lakini sisi tunaishi kwa imani na dini inapimwa kwa imani. Haya maidini inavyosema inasemaje?
Na unakuta kweli vitu kweli vipo vinavyosemwa.
Kabisa.
Na adhabu ipo ya moto na watu wataenda kufaidika huko kwa vile ambavyo walivyofanya katika dunia. Kwa hiyo aache ujinga, huo ni ujinga tu kabisa.
Aache ujinga. Kwa maneno ambayo juzi ameyazungumza Askofu Gwajima kanisani kwake, una komenti gani? Naona watu wamezungumzia tofauti, wengine naona kwenye ibada ya juzi Jumapili kwa akizungumza ya kwamba kama baba yake ni mchawi, basi hivi mara kama rais si hivi waziri mkuu. Watu wamechukua tofauti. Sheikh Shafi, kwa ulivyoisikiliza ile, una kipi cha kuzungumza kwa ufupi?
Gwajima analeta ujanja ujanja ule Gwajima mjanja mjanja sana Gwajima. Kwanza zile kauli zake ulizisikia? Anasema hajataja rais pale au kataja?
Sema Samia.
Sasa akikuuliza Samia wewe jina hilo na kinalo peke yako utasemaje?
Una cha kusema?
Sasa mimi siwezi kumhukumu kwa maneno yake aliyosema.
Bado kuna watu wamelipuka.
Sijui sasa waulize wao waliolipuka kataja nini. Mimi nadili kwenye sheria. Hivi sheria utamkamata yule?
Unaweza
Akikwambia waziri mkuu nilikusudia Kenya utasemaje? Yule mjanja sana maneno yule.
Anatumia akili.
Anatumia akili sana katika kusema. Wewe ukiwa hujamuelewa ndio utapata shida. Japokuwa anakusema wewe lakini anakuzungumzia katika maneno huwezi kumkamata.
Kumbe kama ni mashehe pia.
Sasa atakwambia mimi shehe nikutaja shehe wewe. Sasa tuachane na hivyo vitu bwana, hizo akili zake mwenyewe alizoamua kusema. Akili zake mwenyewe alizoamua kusema.
Mama anajilipua sana lakini.
Sasa kila mtu na akili yake na matakwa yake ya usemaji.
Kuna watu wanakuambia anajiamini nini?
Sijajua mwenyewe anachojiamini, sielewi, lakini kila mtu ana, mimi huwezi kunisikia nazungumza. Mimi nikisema nasema kitu ambacho kimenyoka, lakini sasa hiyo makelele makelele mimi kwangu hakuna. Mimi nazungumza kitu kilichonyoka. Kwa hiyo mimi namwachia mwenyewe mawazo yake aliyoyasema.
Hayo anamwachia mwenyewe mawazo yake Gwajima aliyosema.
Wa salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Tuna shida sisi sasa hivi bato ya malezi, hususan mitandao tuliyokuwa nayo. Huu utandawazi unatuweka mahala pabaya sana. Mtoto mdogo sasa hivi anajua kuchezea kile ambacho anaona hakifai, lakini anachukua simu anaweza kuchezea intaneti, anachezea anachokitaka sasa hivi. Sasa hii ni shida, na dunia sasa inatupelekea kwamba ushoga ni katika haki za binadamu. Kwa hiyo mabwana wakubwa wenye nguvu wale wanafika mahala wanaushikilia ushoga na kusema kwamba ushoga ni jambo ambalo la muhimu, ni haki, ni faragha za watu. Na ndio maana inafika mahala sasa malezi yanatuia magumu sana kulea, magumu magumu zaidi ya magumu. Unakaa unafikiria sasa hivi kulea mtoto wa kike ni rahisi kulia kuliko kulea mtoto wa kiume. Unashangaa unaweza kukuta wapo maskari mashoga, unakuta wapo viongozi mashoga, wapo walimu wenyewe mashoga. Sasa hiki kitu kuambukiza kimekuwa kitu ambacho rahisi zaidi. Unajua ubaya unaambukiza kuliko wema. Kimekuwa rahisi zaidi. Sasa kila ukizingatia kwamba tufanyeje tuishi katika maadili yaliyo bora, wallahi mimi njia naikosa. Kwamba watoto utawaleaje sasa ili tufike katika maadili yaliyokuwa mema. Ukifika mashuleni unakutana na hivyo vitu, ukienda makazini unakutana na hivyo vitu, yani kila mahala. Na je, nchi yako inakubali kukataza hivyo vitu? Navyo hilo nalo tatizo. Yani sheria za nchi yetu zinasemaje kuhusiana na jambo la ushoga? Je, kuna adhabu ya kuwapa hawa mashoga wasitende hilo jambo? Jibu ukizingatia sana, mpaka leo mimi natafuta sijaiona hiyo adhabu. Ndio maana sasa inafika mahala naye anajiona yupo na haki, na mabwana wakubwa washasema huko, nchi siyotaka staili hiyo itakosa msaada. Unafikiri tutafanyaje? Wewe wazazi, turudi katika maadili ya dini, tuwapeleke sana watoto kwenye maadili ya dini. Dini wajue watoto kwamba inakataza moja mbili, tuishi katika misingi ya dini. Lakini leo kila tunapokwenda mbele misingi ya dini inapotea. Kila tunaposonga misingi ya dini inapotea. Kila tukisogea misingi ya dini inapotea. Kwa hiyo bado tuna shida katika malezi ya watoto, shida juu ya shida tunayo katika malezi ya watoto. Ni kumwomba Mungu atufanyie nusura kubwa sana. Na unatamani mtoto wako sijui ukamlee kijijini, ukamlee wapi, lakini kila ukifikiria, lakini tukae na watoto wetu wa kiume tuwaeleze madhara ya hili jambo. Ye mtoto wa kiume tumwambie anahitajika 1 2 3 4, na acha ushoga tu. Hata sasa hivi imefika mara wanawake wenyewe wana magrupu yao, wao wanauza, kwa maana wanatoa ndogo wenyewe wanaita. Matumizi ya asili ya mbele hayataki, wanataka matumizi ya asili ya nyuma.
Wanawake.
Hizo ndo biashara ambazo sasa hivi watu wanazokwenda nazo. Hakuna ile biashara tena, watu hawataki kabisa. Yaani tumefika mahala kusema kweli bado mahala pabaya sana. Mimi nakosaga njia ya kusema wallahi wa billahi nakosa. Mwisho wa siku jamani, Mungu kakataza, lakini unatoa adhabu gani kwa watu wanaofanya ili wakome? Unajua watu wanaiogopa polisi, wanaogopa serikali kushinda Mungu.
Leo akiambiwa na askari hapo hamna kufanya hivi, hatofanya. Serikali ikitoa amri tu, jambo hilo hatulitaki, hatolifanya. Lakini Mungu akisema, kwa sababu Mungu si atoe adhabu duniani, unajikuta kabisa watu wanaendelea kufanya. Lakini tuna shida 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 kweli kweli, tuna shida kubwa.
Wanawake siku hizi kama mwanaume hutaki huko anakuona mshamba.
Mjinga tena usiokuwa na faida.
Anakuona umepitwa na wakati.
Umepitwa na wakati sana. Sasa hata waogopi, hata shehe ukifanya masiala wanakusimamisha. Saa watu hawana akili kabisa. We pita yale maeneo uone yale, sijui wapi umpita, hata gari lako unaweza likapigwa mkono kabisa.
Kipi Napigwa mkono kabisa.
Unapigwa mkono kabisa, unasimamishwa.
Shehe mzima unasimamishwa.
Alafu wanajipanga hivi wanataka kukuuzia. Nyinyi imekuwaje?
Anakuambia chagua wewe.
Sasa dunia mimi niombe serikali iingilie kati ili swala. Iingilie kati ili swala, tuone kama tunatengeneza adhabu ya watu kama hawa ili mtu aogope kulifanya ili jambo.
Mambo yanaharibika shehe.
Tunakwenda miaka 10 mbele, shehe, wanaume watakuwa wachache sana. Kabisa kabisa, wachache sana watakuwa kabisa.
Watoto wa kiume hawaogopi mitandaoni, TikTok wanajirusha kavaa gauni.
Anajiuza kabisa, afu analegeza mkono kabisa hivi, nakwambia wakisikia ile nyimbo ile wanaume tumeumbwa mateso, niliyajua hayo, ndio maana mimi nime left group mapema.
Mtoto wa kiume.
Yaani kajua kwamba eti mwanamume kazi yake mateso, kwa hiyo kaamua kujitoa ka left group kaenda kwenye wanawake. Shehe, tumuombe Mungu atunusuru, tunakwenda pabaya sana.
Nimekuuliza sababu juzi nilikuwa naona comment ya Waziri Gwajima akikomenti moja kati ya mfanyabiashara ambaye naye watu wanamtilia mashaka, anaitwa Uncle T. Sasa bwana nikuulize bwana Shehe, pengine wewe unamjua, unamuona pigo zake.
Mimi simjui.
Lakini unasikia dalili story zake.
Nasikia tu, lakini sasa sheria iko wapi? Mimi siwezi kumkamata yule. Je, sheria inakubali kukamatwa yule, kuchunguzwa, akionekana ashughulikiwe? Sasa mimi namjua wapi bwana? Na mimi naona tu, juzi nimeona hata Onkote yenyewe simjui. Nimeonaona tu mitandaoni, sijui vipi wanamtaja, nauliza vipi, naambiwa huyu sio riski, sijui nini, mambo kibao.
Watu wamtajataja.
Lakini sheria inasemaje kama tukishamgundua tusimame hapo? Sheria inasemaje? Sijui kama kuna sheria ya kumfunga.
Kulikuwa na ulalamishi kidogo, nasema kwamba vijana wengi sasa hivi, sasa vijana ambao tunaamini wanatoka katika familia za Kiislamu kweli kweli, wamekuwa na hizo tabia za ushoga
Uislamu haukubali hilo jambo. Kuna Uislamu na Muislamu. Kitu kufanywa na Muislamu usishirikishe Uislamu. Uislamu na umenyoka sana. Au ni Waislamu waliojiamulia kujifanya hivyo, lakini sio Uislamu kama unaruhusu.
au wametoka kwenye Uislamu.
Na ukifanya hivyo manake sheria inakutaka wewe uuawe. Sheria ya shoga ni kuuawa, upigwe mawe mpaka ufe kwa mujibu wa Qur'ani na Biblia. Ufanywe hivyo, yani unaadhibiwa mpaka unakufa. Yote na yote tumuombe Mungu na tuiombe serikali itengeneze adhabu kali kwa watu kama hawa.
Sasa unaona hapo watapigwa mawe ndugu yangu.
Sijui sasa serikali itabeba dhima mbele ya Mungu, si tutafanya? Unaweza kumkamata mtu?
Ha?
Unaweza kumkamata mtu?
Sasa nakwambia wana haki zao.
Ndio hiyo sasa haki zao, na kwa Mungu watajua kama kuna haki. Wao viongozi watajua haki za Mungu zikoje na wao.
Wewe una neno gani la kuambia Sheikh Shafi wale wote ambao wana tabia hizo?
Mimi nasema wazazi tukae na watoto wetu vizuri sana, ili tuwalee, tuwaingize katika mazingira na tuwahofishe sana Mungu. Haya mambo yanahitajika kumwogopa Mungu ndo kutokufanya. Lakini kama hakuna sheria watu watafanya, lakini tuwahofishe Mwenyezi Mungu ili asifanyike, na tuiombe serikali itengeneze sheria kali katika watu kama hao
Malezi mabaya wazazi wanaweza kuwa wanachangia.
sana.
Kwamba wazazi kuna namna fulani hawakai na watoto wao.
Unatakiwa ukae na mtoto wako, anacheza na nani, anakula na nani, rafiki yake nani, mwalimu wake shule nani. Huko huko shule yenyewe kuna mambo mabaya yanafanyika. Maboding huko watoto wanapokwenda, watoto wanafanya na wenyewe kwa wenyewe. Yani yanaharibika sana mambo, lakini tuwe makini katika ile, hususan wazazi. Lazima tuchunguze watoto wetu.
Tuwe makini, lazima tuchunguze watoto wetu. Nataka tumalizie kitu kimoja.